Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Kiislamu. Alhamisi hii iliyopita, tukiwa leo tuna siku ya Jumanne, Alhamis tulipata msiba wa Sheikh Abu Eid, Sheikh Muhammad Eid. Tumepata msiba wa huyu shekhe mkubwa sana hapa Tanzania na anajulikana na wengi na taaluma zake zimewafikia watu wengi sana. Mimi na Sheikh Abu Eid naweza kusema msimamo wetu ni tofauti. Mimi ni mtu wa sunna, najinasibisha na wema waliotangulia, lakini bado haijafikia sababu ya kwamba eti kaondoka nifurahie. Hapana, haijafikia sababu hiyo, kwa sababu nilikuwa namsikiliza. Kuna baadhi ya masala namsikiliza, kuna baadhi ya masala namwachia mwenyewe. Mimi nilikuwa namsikiliza sana katika utaratibu ule wa talaka, masuala ya ndoa, talaka. Alikuwa anaongea kwa ufasaha sana, nilikuwa namuelewa na nilikuwa nikimsikiliza nafurahi na enjoy na najifunza vitu vingi. Haijalishi yeye si mtu ambaye yupo katika msimamo wangu, lakini kwa masuala ya talaka nilikuwa namsikiliza kwa sababu Kasim Mafuta hana uelewa wa kuichambua vizuri talaka. Au kama mnazo clip nyeza Kasim Mafuta anaichambua talaka kama alivyokuwa anaichambua Abu Idi, nitumieni. Hana uelewa, hana jualo katika masala haya. Sasa na ndo nimegundua ya kwamba kumbe kunyonya miaka miwili kuna hekma. Allah subhana ameweka hekma nyingi sana mtoto wa kiume au mtoto wa kike kunyonya vizuri kwa mamake. Naongea hayo kwa nini? Naongea hayo labda unaweza ukajiuliza, naongea haya kwa sababu kuna mvuta bangi mmoja nimemsikia juzi, nimesikilizishwa voice yake, nilisikiliza mara moja tu, wala sikutaka tena kuendelea kusikiliza tena na tena. Ninapomwita Kasim Mafuta muhuni, naomba mnielewe ya kwamba Kasim Mafuta ni muhuni na anasomesha wahuni na anasomesha uhuni. Hivi kweli mtoto wa kiume asa unyonya saa kifuani kwa mama miaka miwili? Hivi kweli usimame mbele za watu? Sisi tunaona raha kuondokewa kwa huyu shekhe, bora alivyokufa tuna raha. Subhanallah. Nilitaka niweke hii sauti yake hapa katika clip yangu, lakini kaona kama nitaichafua tu, ataichafua tu YouTube yangu. Kiufupi, Kasim Mafuta ni muhuni, na yule kijana aliongea vile ni genge la Kasim Mafuta, na ule ndo msimamo wa dawa yao ulivyo. Halafu baada ya siku mbili tatu nakuja kumsikia tena eti anaomba radhi, anaomba samahani. Nikasema wajamaa wajanja sana. Mwalimu wao Kasim Mafuta alipiga picha, alafu baada ya kuona ile picha imetrendi, imerushwa, mara sasa hivi eti amtafute aliyetuma picha, sijui kazipata wapi, mara sijui ile ni passport size, mara sijui aliochukua picha aseme kazipata vipi. Sasa aseme kazipata vipi vipi? Je, mna shida gani kwani? Kwa mnataka mumfanye nini aliochukua picha akazirusha mtandaoni? Mnataka mumue? Maana yake jamaa nasikia anamgua kuku kiunoni hapa. Mnataka mumue? Cheni ujinga nyinyi. Semeni hizo picha mlikuwa mnamtumia nani? Kwa sababu kusimama mwenyewe ukaliongelea swala lako la picha unaona aibu. Simama tu. Muhammad Bachu mwalimu wangu anakusubiri umjibu. Huyu jamaa aliongea maneno haya ya mzaha, hajaondokewa tu na baba yake na mama yake. Lakini laitani kama angeliondokewa yeye na baba yake au mama yake mzazi, hata kama mama yake angelikuwa mtu wa bidaa, asingeweza kuyasema haya. Asingeweza kuyasema haya, bali ni kwa sababu mzee wa watu ama mzee wa mtu mwingine ndo amethubutu kuongea haya. Na sasa hivi ndo napata picha kwamba huenda Pongwe pale pia panauzwa na bangi, kwa sababu mtu mwenye akili zake timamu ambaye kanyonya vizuri kifuani kwa mama yake vizuri, ana akili, ana ubinadamu, ana huruma, asingeweza kusimama mitandaoni na kuongea yale. Hivi ndo wanavyofundishwa kule Pongwe wakikaa, na markazi zote za kisalafi ambazo zinaongozwa ama zinaendeshwa kupitia genge la Kasim Mafuta, zote ndo ziko hivi. Huu ndo ukweli wa wazi ambao haupingiki. Haya, siku ya pili yake tena kuja kuomba radhi, mshenzi mmoja huyo kijana, puuzi huyo, shetani mweusi huyo, anaomba radhi nini sasa? Kama aliona sahihi kuongea yale, kwa nini abadilishe kauli? Alikuwa bakie na kauli yake ile ile, muhuni huyo. Umebanwa kidogo, unaanza kuomba radhi, mshenzi we. Sasa waliokubana wanatakiwa wakubane tena mpaka umtaje aliyekutuma kuongea hayo. Alafu ni bwa mdogo tu, mtoto mdogo tu, mimi hata anizidi kwa chochote, anizidi kwa chochote, mshenzi mmoja huyu. Hii ndo taratibu ya dawa yao. Nikisema Kasim Mafuta genge lake ni la wahuni, munikubali. Nikimwita Kasim Mafuta muhuni, mukubali. Kasim Mafuta muhuni pamoja na hilo genge lake lote, sio kina Mafuta, sio kina nani kina nani, wote washenzi tu. Hata kama ndo hayuko pamoja na wewe katika msimamo wako wa dini, ndo basi fikia hatua useme unafurahi mbele za familia yake, itajisikiaje? Hivyo unajua kifo ndugu yangu, wewe unajua maumivu ya kuondokewa na mtu, wewe unafurahi kabisa, alafu unakuja kusema eti oh, nilikuwa ni muhma tu, hey, mihemko. Shenzi mmoja, unajua mhemko wewe? Shetani mweusi wewe. Nataka ubanwe tena mpaka useme aliyekutuma. Wewe umetumwa, hata kama na bangi unavuta, lakini huenda pia umetumwa. Au je, mmepokea hadithi yoyote ya kwamba kuna sahaba, kuna mtu alifariki wakati wa Mtume, kuna mabedui huko, Mayahudi, nyewe mna kumbukumbu hiyo ya kwamba Mtume au labda sahaba alifurahia kifo cha mtu fulani? Nafanya ujinga hapa, mnaleta fitna. Kasim Mafuta umeleta fitna nyingi wewe. Alafu eti utasimamishwa ibrahimSiafu kwa kusema bea Kasim Mafuta. Kasim Mafuta gani? Kasim Mafuta huyo anafundisha wanafunzi wake hivi, yeye ndo atabeba dhima.
Na fitna kubwa sana kaisababishia Waislamu. Watu sasa hivi hawapendani. Kuna watu walikuwa wanapendana, nakwambieni, wanaishi vizuri, kuja yeye tukatenganisha tenganisha. Kuna watoto wamehama makwao, kisa tu mama zao sio masalafi, wao ndo masalafi, wamehama. Shenzi wa moja nyinyi, pongwe hapo, washenzi wakubwa nyinyi.